Ndo hichi kiko hivi hivi hichi.
Ah ah, nimekifunga.
Sasa hiyo mwanga huo si ndio unapata? Usicheke basi. Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, hawa nilionao hapa ni mashabiki, lakini pia ni wanachama, lakini pia ni wakereketwa, lakini pia ni wafia bendera ya klabu ya Yanga. Ni wanachama, unaona mpendeza kabisa na jezi za Yanga, lakini pia wamekuja kushuhudia shughuli ya ndugu yao ama ya jirani yao. Nazungumza shughuli ya klabu ya Simba ambako leo wamemaliza mechi yao kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo kutoka kule mkoani Lindi. Mimi ni Isike Fred, nyuma ya kamera kwa Maestro Renz, na hii ni Lokoma TV. Kwanza si niwape hongera au niwape pole? Bwana hongereni kwanza kwa kuja uwanjani kwanza.
Sisi tunashukuru, jambo la kushukuru, asante sana kiongozi.
Nataka nianzie hapa hapa kwa mwananchi wa kwanza. Bwana wenzenu wamepata matokeo leo hapa klabu ya Simba goli 1-0. Nini ambacho nyinyi mashabiki wa Yanga leo mmekiona kwa mtani? Mtani boli inatembea?
Mtani boli haitembei, boli inatambaa. Boli imelala.
Boli inatambaa?
Boli imelala kama mate ya mlevi kaka. Kabisa.
Shinda 1-0 mzee wangu.
Mtani leo alikuwa anakaa.
Mpokele mwenzio.
Mtani leo alikuwa anakaa. Kiufupi mtani leo kajitahidi tu kutumia kujikaza kiukubwa. Ukubwa wa jina lake mtani kautumia. Tumeuona ukubwa wa jina lake mtani kautumia. Lakini mtani leo katika matokeo alikuwa anapotea. Kama sio kumwaga sare ya 1-1, basi mtani alikuwa anakufa 2-1. Umeona mtani dakika 15 za kwanza alijitahidi kufanya shambulizi za mapema za haraka haraka kutafuta matokeo na kupata goli la mapema, lakini ikashindikana. Wakawa bora kipindi cha kwanza kwa dakika kidogo chache, Mungu kawajalia wamepata goli moja, lakini unaona kipindi cha pili hali ilikuwa mbaya, mafuriko muda wote katika upande wake mtani.
Maana kwamba yani kipindi cha pili wala Namungo alihamia kwenye lango la klabu ya Simba unakosema?
Mpira ulikuwa pale, mpira ulikuwa unachezwa pale nje ya boksi ya Simba ndio ulikuwa mpira unachezwa pale. Pasi zilikuwa zinapigwa pale, maji mitungi ilikuwa inapigwa pale, kipa muda wote Aishi Manula muda wote maana alikuwa anajilazalaza. Mara kashika mbavu, mara kashika kiuno. Mashuti makala alikuwa anapigiwa na washikaji.
Kaka, sio chuki hiyo.
Hamna mpira Yesu unajizilisha kaka, kwa mpira umechezwa chumbani, mpira umechezwa uwanja wa Taifa hapa, tumeangalia hapo hapo na sisi tulikuwa ndani hapo.
Wewe ndio unaniambia wakati unatoka nyumbani ulikuwa unategemea matokeo gani kwa mtani? Afe hapa au?
Mimi nilikuwa nategemea, mimi nilikuja kuangalia mpira mzuri.
Au moja kuangalia boli tu. Lakini huko unaisomea mbaya Simba.
Lazima useme mbaya kwa sababu mtani anapopata mapangalanyuko na wewe ndo unalizika moyo, ndo unafarijika. Furaha yetu si Simba haribiwe.
Mbona wao wametoa elimu ya kuwafundisha namna kwenda makundi, mmeenda makundi. Amwashukuru Simba kwenye hilo.
Hajatupa elimu hiyo. Sasa tuweze
Wao si ndio wanaenda kila siku kimataifa, so wamepa ubani kidogo, jamani ndugu zetu wafanyeni hivi.
kwenda wao sio kutufundisha sisi. Sisi tunajifunza nini kwao? Sisi tushawafundisha pale wale wa miogo kwa wingi waweze kufuzu mechi za ugenini. Unasemaje?
Kwa hiyo nyinyi kimataifa hamjajifunza kitu kwa Simba kwenda makundi. Hamjajifunza kitu?
Tujifunze nini? Na sisi ndo tumeanza timu ya kwanza, tafuta timu ya kwanza Tanzania hapa iende klabu bingwa ikashiriki mashindano ya klabu bingwa ipate matokeo ugenini.
Kifanya nini?
Nitajie timu yako yote, nipo pale nimekaa, niite mbwa kama kuna timu tofauti na Yanga.
Yaani iliyoshinda Arabuni.
Iloshinda Warabuni, nitajie, niite mbwa kama ipo tofauti na Yanga.
Yaani iliyoshinda kwenye Simba walimfunga Zamalek 2003 Cairo Misri.
Ugenini, ugenini.
Misri hapo Kaseja golini anataka kwenye penalty.
Kapindua meza.
Unataka nini? Mbona kama umeipenda?
Mimi nimwache kwanza nafasi ndugu yangu kwanza ongee.
Mimi nakwambia 2003 tunaambiwa Simba ya Juma Kaseja.
2003 mwaka gani?
Kina Victor Costa, Boniface Pawassa, Amri Saidi, kina Lubigisa Madata iliweza kutoboa ikiwa Misri Zamalek kwa matuta wanakwenda zao makundi. Simba ile ya James Yanga kocha.
Matuta kwa kufuzu
Matuta somefuzu ugenini au una maana gani?
kwa matuta au wamefuzu wameshinda.
Kwani kwa matuta hujafuzu kwa matuta?
Dakika 90 kumfunga Mwarabu.
Wewe umeongeza swali. Wewe umeongeza swali.
Ndio hizo tunazozungumzia kaka.
Alisema hivi kufuzu ugenini.
Ndio hizo za kufuzu ugenini kiwanaume umeshinda pale dakika 90 ni nani?
Dakika Mwarabu dakika 90 sio magoli.
Kwani kwa penalty sio kiume?
Tofauti na Yanga. Sasa wewe mia na kaka, hata wewe uwe nao mpira kaka, mia na hiyo basketball.
Mwarabu babu. Zamalek bingwa mtetezi kipindi hiyo.
Basketball kaka, hiyo football haina mia na. Football dakika 90 mpira unachezwa pale, kuna sare, kuna kufunga.
Basi ndio dakika zile zinahesabika.
Imeisha.
Zingine zibaki zote dakika za mchongo tu.
Kuna kushinda.
Sasa lile kombe linasemekana lilikuwa la loser, ili mliloenda nyinyi makundi. Kombe la washindwa walioshindwa kwenye Champions League ndio huku mlipoenda nyinyi. Utaki unataka?
Uliza swali moja kwanza.
Hujajibu swali langu kwanza.
Sawa, kombe la Luza. Ila anayokuambia sawa, sawa, tulia basi kwanza.
Kombe taratibu.
Wanasema kombe la Luza. Wanasema kombe la Luza.
Si alisema yuko kwenu jamani?
Sawa basi kwanza.
Si Haji Sunday Manara.
Anayosema hivyo kombe la Luza, muangalie kwanza. Hajapata unga kidogo? Anaosema kombe la Luza, mchunguze kwanza, hajakula unga kidogo kutoka naye mwenyewe katokea huko kwa mwaka jana kama nakumbuka.
Achunguzwe.
Katoka na Kaizer Chiefs kuna nani kule? Na Orlando.
Orlando Pirates.
Katokea huko huko. Kwa anaposema hivyo angalia sina Nesa kombe la Luza huko na Nesa. Muangalie vizuri.
Sasa chifu, Kwani alisema kombe la
Barcelona umeiona Barcelona Ulaya tu mfano Barcelona umeiona? Sasa hivi ipo wapi?
Europa League, Champions League.
Ilikuwa cheza wapi? Ndio yote mashindano.
Kwa nyinyi Barcelona.
Sisi Barcelona.
Kwa ndo kaniambia
Ya Bongo mpira boli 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 itambae. Boli isambazwe ndo sisi Barcelona ya Bongo hii.
Na hakuna mtu asojua.
Chifu unaniambia kwamba anayesema kombe la loser anakuwa ananesa nesa hivi.
Mwangalie Msikilizaji akasema ila kombe la Luza huko juu kuna kombe la Luza.
Anakuwa anasikiza muziki eh? Ukiwa na maana gani?
Mwangalie, mtu anakuambia kombe la Luza. Mtasimishe vizuri, mwangalie sio ndo wale wale.
Wale kina nani tena?
Wanajijua wenyewe.
Mimi sijui, mimi mgeni Dar es Salaam.
Waarabu wa 3000.
Blaza, sawa Waarabu wa 3000 Walokutwa na nani huko?
Waarabu wa 3000. Waarabu wa mchongo.
Walokutwa na vumbi.
Sasa Waarabu wa
Kwa hiyo kombe lile sio la losers. Ndo leo mnakanusha. Leo mnakanusha.
Mabingwa.
Kombe la mabingwa lile.
Kombe la mabingwa ndio maana Kubwa zote zipo pale, zinacheza pale, zinashiriki pale.
Changanya sana wazee.
Kombe la Luza. Alichukua kombe lile mwaka jana.
RS Berkane.
Bwana yupo kule atasema Luza hiyo bro. Ndio maana kwamba mwangalie vizuri bwana, siwe wanaenda Luza, kombe la Luza. Wanakuambia hivyo mateja.
Sio la loser.
Funule kabisa mateja atakuwa hivyo
Ni mateja.
Wala bwimbu yao.
Na ndio maana pale hujaona Namungo, hujaona Namungo, hujaona EF, umeiona Yanga Africans.
Yanga iko pale.
Ingekuwa hilo unalisema wewe, wao wanalisema wao, ungewaona wakina EF wapo pale. Pale umeona Yanga Africans. Ndio kama unavyoona Europa yupo Barcelona, yupo Manchester United.
Amekwenda Juve.
Kombe la mabingwa Juventus kaka wapo pale.
Bwana wewe ndio nyinyi kwa mara kwanza mmenipa maelekezo rasmi. Kombe lile kombe sio la losers, kombe la mabingwa. Europa ya ni shirikisho ya Afrika ni kombe la
La mabingwa.
Champions League ya Afrika ni kombe la Kote kwa mabingwa.
mabingwa. Wote ni kwa mabingwa.
Ila mabingwa wanatofautiana. Unaangalia wewe kibingwa aina gani? Bingwa mchongo au sio bingwa mchongo, bingwa mchongo. Kuna wengine wameenda kwenye kombe la mabingwa kama wameenda kwa mchongo. Wanajijua wenyewe. Wapo kule kimchongo kangata level yao. Juzi kuna jamaa mmoja mimi alikuwa zake nani? Misri, ni mshikaji wangu. Unajua kuangalia mechi ya Simba hapa na UF. Akaniuliza, ndugu yangu, nyumba hawa ndo Simba? Nikamwambia ndo hawa. Hawa ndo mingia wapo kwenye klabu bingwa, nikamwambia ndo hawa. Na ile timu ambayo tulije kuangalia, tuliangalia juzi kwenye kideo wakati wanacheza kule nani? Wanacheza kule Mwanza, ndo hawa, hawa wanaposhirikisha, nikamwambia ndo hawa. Hasa wameingia klabu bingwa kwa kigezo gani? Misri Mimi nyumba hashabla hashem.
Na maana Simba ameingia.
Yaani maana yake anauza nyumba hawa wameingia klabu bingwa kwa wameingia
Taratibu unatenda dhambi. Hiyo hebu rudia Kiarabu.
Eh?
Rudia Kiarabu hapo.
Aliniuliza nyumba hashabla hashabla. Yaani maana yake hawa nyumba wameingia hawa klabu bingwa. Wameingia klabu bingwa hawa kwa kigezo gani? Yaani maana yake kuniuliza, nikamwambia hawa bwana ujue hawa wanapata bahati kule FIFA, ushanielewa? Inapotoka wala wanapata bahati. Ikitoka ile nani nafasi wanapangiwa na vibonde wenzao, wabovu wenzao, ndio maana hivyo. Akasema sisi kule Simba una timu kubwa, tishio. Kumbe hapa ndio uko hivi. Nikamwambia hey, hawa ndio wameenda kimchongo blaza. Akaambia sawa sawa, nyumba hapo nimekuelewa.
Wamekwenda kwa mchongo, lakini Yanga tena Zala ni mara mbili hapa. Sio vibonde hao. Mkapiga 9 hao.
Sasa kwambia kitu kimoja.
Tumeanza kupiga, tumefunga mechi zote tunazoona za kwanza mpaka mechi za mwisho tumeshinda.
Yanga
Wao so wamewekewa watu wa mchongo mchongo la line line. Inabadilika sasa hivi watu wanaokuja wakifuzu. Nimekaa pale mniite mbwa.
Kesho mna shughuli kubwa hapa na nyinyi, zamu yenu. Kesho mna shughuli yenu na nyinyi hapa.
Hatuna shughuli kubwa, sema tuna sherehe yetu wananchi. Tunakuja kusherehekea.
Haya, sasa miogo itauzwa shilingi ngapi kesho hapa?
Miogo ni bure. Miogo ni bure. Si ndio wamiliki wa miogo tena miogo iuzwe tena kaka? Si ndio wamiliki wa miogo, miogo ni bure.
Inalimwa na wananchi.
Miogo ni bure. Miogo ni bure.
Ukija hapa poa muogo.
Miogo keki tu eh.
Miogo ni bure.
Miogo
Na hiyo hiyo miogo tutaikausha. Kuna watu wataokuja wengine. Miogo tutaikausha, kuna wengine. Kuna wengine wa 3,000 wazungu wakina Zakaria, wazungu wa mchongo watakuja, tutawasagia, tutawapa unga wale.
Kesho mna Brazil.
Wakasonge ugali.
Mna Brazil hapa.
Wa Brazil wa mchongo kaka. Brazil ya kuchezea bongo. Wa Brazil unaona kina Fred.
Kaka mlikuwa na jaji nyinyi ngone manake nyinyi pia mko mchongo.
Shughuli shughuli nyingine.
Sasa bwana anasema Brazil.
Wa Brazil wa mchongo hao kaka. We Brazil kweli Brazil mtu ana performance yake vizuri.
Jaja.
Brazil.
Coutinho.
Jaja Azamu analia hapa. Umemsahau huyo?
Brazil akacheza Singida Big Star.
Azamu analia hapa jaja huyo.
Brazil kabisa, Brazil kabisa katumia.
Mbona mnamtaka mtaka yule nani wa Singida?
Mama yake atakuwa anakaa Manzese anauza vitumbua ndio maana anachezea Singida Big Star.
Kumtaka maneno
Brazil hawezi kuchezea Singida.
Simba imecheza na imekuwa na Brazil hapa kwenye ubora wao.
Singida, huyo ukimwona Brazil anacheza Singida huyo.
Fraga umemsahau.
Anauza vitumbua Manzese. Mimi sina kwambia, Brazil wa Abuja.
Lakini shughuli na mwenzetu si mliona pale Liti?
Sasa Simba sio Yanga brother. Ulisema?
Shughuli wenzenu na Singida United pale Liti si mliona?
Sasa
Wanakuja kwenye carpet wale wa Brazil wataangusha watu hapa kesho.
Hapa nyumbani kaka, kwa Mkapa, wanakuja kwa Mkapa, wanakuja machinjioni wenyewe tunasema. Hapa ni machinjio. Kama Waarabu walipata sare kwa kujiangusha angusha. Kama wanaweza kujiangusha kama Waarabu wakalala, refa akaacha, watapata draw. Lakini kama hawezi kulala usingizi na kama magodoro muda wote kwa sisi tumeyatoa, hawa wanakandwa kaka mapema tu.
Bwana, watu wanasema password ya magoli Mayele kaisahau.
Ah, anaisahau vipi kaka?
Goli kiduchu.
Ah, kawaida.
Goli dusko.
Ndio mpira kaka ulivyo, football ndio ilivyo kaka. Leo unaweza ukacheza mchezaji fulani akafunga, na ndio maana wapo 11 uwanjani. Lakini performance ya Mayele ipo pale pale. Ukimsahau anakuweka chuma. Kesho tupo hapo kaka, shuhudia mwenyewe Mayele. Na Mayele ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa siku zote wanaweka mechi muhimu. Mechi muhimu, mechi kubwa.
Na amefunga magoli makubwa.
Kama hajatoa assist kafunga. Ndio maana umeona Waarabu ni Mayele kaonekana. Kaweka assist ya kichwa, Aziz Ki kaweka chuma. Sasa kesho njoo hapa uangalie. Mechi kubwa kama hii hapa ndio utamuona Mayele anafanya vitu vyake vikubwa.
Kwa hiyo ubingwa vipi?
Ubingwa kawaida kaka. Watu wanakaa kileleni pale wanakaa, unaona pale kabisa kaka. Watu ukiona mtu anakaa kileleni, kama anakaa Simba kileleni au Azam anakaa kileleni, unajua Yanga hajacheza blaza.
Hajacheza na hajacheza tena.
Singida anakuja kutibua ile unbeaten.
Unbeaten ipi kaka?
Si mechi 46 mjafungwa Singida kesho wakiwa na Meddie Kagere, wakiwa na Tambo wanakuja kuivunja kesho.
Hii unaizungumzia hiyo alioshindwa Hiyo alioshindwa Waarabu. Hiyo alioshindwa Waarabu.
Al Hilal sikakuua mzee wangu, umesahau.
Sio ameshindwa Waarabu hapa juzi, umeiona? Wanaivunja vipi? Anaivunja vipi?
Kwa maana yake unbeaten ndio sababu mtamaliza msimu mzima.
Brazil wa Buza aje kuvunja Singida. Kaka angalia bwana, kuwa serious kaka.
Si waje
Brazil wa Buza aje kuvunja unbeaten. Ah kaka, kuwa serious. Kocha Nabi yule kaka. Yule ni kocha. Yule kocha Profesa Nabi. Sio nini wanaita nini wale wanaitaga nini hawa?
Kocha wa kikuu.
Ah, muongoza kikundi. Yule ni kocha.
Muongoza kikundi. Maana kuna kocha na muongoza kikundi.
Kuna kocha na muongoza vikundi. Muongoza vikundi ndo kama hao naona.
Ndio kama akina Mgunda ndio kikundi.
Wakina Mgunda, wakina nani mwingine nani Matola, kila siku haeleweki. Mara na huyo Mgunda mwenyewe makini washaanza kumkataa kataa chini chini nasikia.
Wale muongoza kikundi.
Sasa hivi utasikia tu wa muda hatumjui sisi.
Na Mgunda tumjui. Hatumjui.
Hata hiyo muda alikuwa anakuja tu kutembea kama watu wengine.
Kama wengine.
Sasa hivi utasikia. Kawaida yao wana Simba. Sishazoea kaka.
Bwana Ng'ata.
Mimi ukiniona mimi nakuja humu, mimi siji kwa sababu eti Simba atanipa pressure ya ubingwa. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba yani NBC aliweka hela zake hapa, hakumbuki mara ya mwisho, hajai kuiona Yanga ikifungwa. Kwa hiyo unavyoniambia eti kesho Singida sijui wanavunja mwiko, huo ni uongo brother. Kwa hiyo mimi nakuja kwenye mechi za Simba kupata burudani ya mwanangu Kibu Dennis. Yeah.
Bwana ndugu zangu, mimi nataka niwaache muendelee na shughuli za kiserikali. Nashukuru sana kwa story mingi mingi. Bwana, hawa ni mashabiki wanachama wa kereketo Afia Bendera klabu ya Yanga ambao wanasema kesho miogo ya 3000 itapatikana hapa hapa, cha msingi na busara.
Miogo bule, miogo inagaiwa bule.
Miogo nazi bure kabisa.
Mimi hapa semaji la mashabiki, miogo ni bure.
Nasemaje? Kilichowaleta Singida mjini, wameleta mafuta ya alizeti ya kaange miogo.
Asante sana. Unasemaje? Unasemaje?
Yaani wanaikubali miogo kwa sababu ameingia kwenye luza.
Unasemaje? Sasa wanakukimbia, wanakuogopa.
Ndio hivyo. Yaani anasema eti wanakubali miogo. Ile ingekuwa ile issue ya kombe la Luza ile akishiriki Luza asingesema hivyo miogo. Ila sema anatamba kwa sababu kashiriki Luza lile.